Usisahau kusubscribe channel yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisiseme maneno mengi sana, lakini kuna timu, kuna kamati ambayo tulipewa jukumu hili kwa muda maalum kufanya tukio maalum, na sasa Mungu ametufanikisha na kutuwezesha, na siku ya leo tunataka kuhitimisha kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue wote kwa pamoja katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mstari ule sura ya kwanza, sura ya 5 na mstari ule wa 12 na 13. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 12 hadi wa 13. Kwa jina la Yesu nakwenda kusoma maneno haya. Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawasahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Lakini tukisoma pia katika Timotheo wa 5:17 na mstari ule wa 19a, 18 alisema mtendakazi astahili ujira wake. Na maeneo mengine tunasoma kabisa msikubali mashtaka juu ya watu kama hawa. Kwa hiyo ninaomba kusema maneno haya kwa utangulizi ya kwamba Mungu alitupa nafasi hii kufanya jambo hili, nasi tukaona ni vyema siku ya leo tuweze kulisema hili mbele yenu. Mungu ametujalia kununua gari kwa mchungaji wetu. Ningeomba kama unaweza kulidisplay, kuna mtu tumemwomba display hilo gari, hayamkini mtaliona zaidi huko, lakini hebu display kanisa wapate kuona. Ni Prado T 118 DVL TX. Najua mnayatambua magari haya. Inapendeza sana kwa mtumishi wa Mungu. Sisi kipekee tunamshukuru Mungu sana kutupa mchungaji huyu. Hata hayo tuliyoyafanya hayastahili kabisa kwa ile huduma ambayo amekuwa akiifanya hapa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi na mimi pia ni shahidi mkuu kwamba kuna vitu ambavyo tunavipata kupitia madhabahu hii. Hatustahili hata hichi kidogo tulichokileta.
Inamkonga kabisa. Tupate picha nzuri. Tupate picha nzuri. Tupate picha nzuri.
Na basi naomba tumkabidhi mchungaji. Basi mchungaji, hiyo ni zawadi yako pamoja na familia. Kama tulivyosema, hatuna kitu kikubwa cha kuwapa. Tunatamani Mungu atutendee tena na kutupa nafasi nyingine na fursa nyingine kufanya yaliyo makuu ili utukufu wa Mungu upate kutukuzwa mahali hapa. Mungu awabariki sana watu.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa la TAG Area D URCC Upendo Rivival Christian Center. Nashukuru sana kwa upendo wao wa ajabu sana waliotuonyesha kutununulia gari jipya kama hili kama mnavyoliona kutoka Japani, na wametuletea, wametupatia zawadi. Sisi ni wakina nani? Sisi ni wanadamu tu wa kawaida, lakini kwa upendo wao walio nao kwetu na kutujali na kutuheshimu, wametununulia gari ili tupate kulitembelea. Tunamshukuru Mungu sana sana, na tunaendelea kuwaombea, tutaendelea kuwaombea, na tunawapenda sana, tunawajali. Tunajisikia machozi ya furaha kwa tukio hili kubwa waliolitufanyia ambalo limekuwa ni surprise kwetu kutununulia gari kubwa kama hili.
Wa mbinguni awabariki sana sana. Hatutaacha kuwaombea na hatutaacha kuwashauri mahali wanapohitaji ushauri wetu. Na hakika sina maneno yanayotosheleza kusema na kuwashukuru, lakini neno moja tu kubwa kwamba Mungu wa mbinguni tunayemwabudu na kumuomba kila siku awabariki sana washirika wa kanisa la URCC pamoja na uongozi wote na wachungaji wasaidizi walioshirikiana na uongozi na kamati kuandaa utaratibu wa kutununulia gari hili zuri. Asanteni sana. Labda mke wangu sijui kama ana neno lolote la kusema, anaweza kusema.
Shukuru sana washirika wetu, wamefanya jambo kubwa la ajabu ambalo hata hatukulitarajia. Kweli Mungu wainua watu, anawatoa watu jaani na kuwaketisha pamoja na wakuu. Kwa maisha yetu hatukutarajia kwamba tunaweza kufika mahali tukapata kitu kikubwa kama hivi, gari zuri sana ambalo hata ukitembea huko barabarani usimamishi ovyo ovyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, ametupendelea. Tunawashukuru sana washirika wetu, tunawashukuru sana kamati ya Hagai pamoja na wazee wa kanisa, washirika wote kwa ujumla tunawashukuru, tunasema asante sana kwa moyo wa upendo. Kweli huu ni upendo wa ajabu, wametupenda hadi wameweza kutununulia gari kubwa zuri sana. Tunamuinua Mungu, tunambariki Mungu kwa kazi kubwa aliyoifanya. Mungu awabariki sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.